Na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya vibanda.
Kitabu gani? Nimesema kitabu gani? Sura ya ngapi? Sura ya 23. Tutaanza kusoma mstari wa 6 na kualika ufuatane nami naposoma, ukisikia, ukifuata katika Biblia yako. Fuata, soma ukitafakari. Na baada ya hapo tutakuwa na mambo kadhaa ya kujifunza kwa pamoja kutoka katika mafungu hayo. Ikawa Abiathari mwana wa Ahimeleki alipomkimbilia Daudi huko Keila, alishuka na naivera mkononi mwake. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu. Halo? Halo? Soma ukitafakari. Soma ukitafakari. Daudi analindwa na Bwana. Daudi anamtegemea Mungu, lakini inaonekana pia Sauli naye anafurahia, anaona kana kwamba ni jibu la maombi ya Mungu kwamba Daudi sasa anaenda kuangukia mikononi mwake. Mstari wa 8, mstari wa 7. Kisha Sauli aliambiwa ya kwamba Daudi amefika Keila. Sauli akasema, Mungu amemtia mkononi mwangu, kwa maana amefungwa ndani, kwa vile alivyoingia katika mji wenye malango na makomeo. Basi Sauli akawaita watu wote waende vitani ili waishukie Keila na kumhusuru Daudi na watu wake. Naye Daudi alifahamu ya kuwa Sauli amemkusudia mabaya. Akamwambia Abiathari kuhani, leta hapa hiyo naivera. Ndipo Daudi akasema, E Bwana Mungu wa Israeli, mimi mtumwa wako nimesikia hakika ya kuwa Sauli anataka kuja huku Keila ili kuharibu mji kwa ajili yangu. Ndipo Daudi akamuuliza Mungu swali, je, watu wa Keila watanitoa nitiwe mkononi mwake? Je, Sauli atashuka kama mtumwa wako alivyosikia? E Bwana Mungu wa Israeli, nakusihi umwambie mtumwa wako. Naye Bwana akamjibu, atashuka. Ndipo Daudi akasema, je, watu wa Keila watanitia mimi na watu wangu mkononi mwake Sauli? Bwana akasema, watakutia. Basi Daudi na watu wake ambao wapata kama 600 wakaondoka na kutoka Keila, wakaenda popote walipoweza kwenda. Kisha Sauli akaambiwa ya kwamba Daudi amekimbia kutoka Keila, akaacha kutoka nje. Mstari wa 14. Basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima kwenye nyika za Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Haleluya. Daudi akaondoka, akaona ya kwamba Sauli ametoka nje ili kutafuta roho yake, kama vile shetani anavyotafuta kumuua mtoto wa Mungu mara zote. Naye Daudi akawako katika nyika za Zifu huko Horesh. Ndipo Yonathan mwana wa Sauli akainuka akamwendea Daudi huko Horesh, akamtia nguvu mkono wake katika Mungu. Daudi akamwambia Daudi, usiogope, kwa maana mkono wa Sauli baba yangu hautakupata. Bwana asifiwe. Na wewe utakuwa mfalme juu ya Israeli, na mimi nitakuwa wa pili wako, ndivyo ajuavyo hata Sauli baba yangu. Na hao wawili wakafanya agano mbele za Bwana. Daudi naye akakaa huko Horesh, na Yonathan akaenda nyumbani kwake. Mstari wa 19. Ndipo wale Wazifu wakamwendea Sauli huko Gibea, Wakasema, je, yule Daudi hakujificha kwetu ngomeni mwa Horeshi, kilimani pa Hakila, upande wa kusini mwa Yeshimoni? Basi sasa, e mfalme, ushuke kama utakavyo nafsini mwako kushuka, na kazi yetu itakuwa kumtia mkononi mwa mfalme. Naye Sauli akasema, na mbarikiwe ninyi na Bwana, kwa sababu mmenihurumia. Nendeni na wasii mkazidi kupata hakika, mkajue na kuona mahali pake anapojificha, tena ni nani aliyemuona huko, maana nimeambiwa ya kwamba atenda kwa hila nyingi. Chunguzeni basi mkayajue maficho yake yote alipojificha, kisha njoni kwangu tena, msikose, nami nitakwenda pamoja nanyi. Tena itakuwa akiwapo katika nchi, mimi nitamtafuta tafuta katika elfu zote za Yuda. Nao wakaondoka wakaenda Zifu kumtangulia Sauli. Lakini Daudi na watu wake walipokuwa nyikani pa Maoni, katika Araba upande wa kusini mwa jangwa, basi Sauli na watu wake wakaenda kumtafuta. Watu wakamwambia Daudi. Basi kwa hiyo akashuka mpaka mwambani. Mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Mpaka wapi? Akakaa nyikani pa Maoni. Naye Sauli alipopata habari alimwinda. Alifanya nini? Alifanya nini? Alimwinda Daudi nyikani pa Maoni. Sauli akaenda upande huu wa mlima, na Daudi na watu wake wakaenda upande huu wa mlima. Naye Daudi akafanya haraka sana kwenda zake kwa hofu ya Sauli, kwa sababu Sauli na watu wake wakamzunguka Daudi na watu wake ili kuwakamata, ili kuwakamata. Wamekaribia kuwakamata. Mstari wa 27, lakini akaja mjumbe kwa Sauli kusema, njoo upesi, kwa kuwa Wafilisti wameishambulia nchi. Basi Sauli akarudi kutoka kumwinda Daudi, akaenda kinyume na Wafilisti. Kwa hiyo wakapaita mahali pale Sela-Hamalekoth. Naye Daudi akakwea kutoka huko akakaa katika ngome ya Engedi. Bwana asifiwe. Kisa kitamu. Kisa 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 kitamu. Sasa mgeukie jirani yako mwambie, kaa mkao wa kula. Umemwambia? Umemwambia? Yako mambo kadhaa machache ya kujifunza kabla hatujafika mwisho wa tafakari yetu jioni ya leo. Kumbuka somo linasema, kwa hiyo ondoka ukakimbilie kwenye mwamba wa kuachania. Jambo la kwanza la kujifunza jioni ya leo, ukishapewa tahadhari ya hatari, ondoka mahali hapo. Ukishapewa tahadhari ya hatari, ondoka mahali hapo. Biblia inasema Daudi alisikia Sauli anakuja na anamtafuta. Alisikia Sauli anashuka kumtafuta. Ndipo Daudi akamuuliza Bwana, je, Sauli atashuka? Mungu akamwambia ndiyo, atashuka. Je, watu wa Keila watanitia mikononi mwake na watu wangu? Akasema ndiyo, watakutia mkononi mwake. Kwa maneno mengine, majibu ya Mungu kwa Daudi yalikuwa yanamaanisha ondoka haraka. Ondoka, maana kuna hatari. Daudi hakuuliza uliza tena. Daudi aliondoka haraka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nataka nikukumbushe jioni ya leo, tahadhari zimetolewa enzi na enzi, vizazi na vizazi. Biblia hii, neno la Mungu, kitabu cha maelekezo ya Bwana, kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo wa sura 22, kimejaa tahadhari, Kimejaa mafundisho, kimejaa maonyo. Biblia, mahubiri na mahubiri yametolewa, semina na semina zimetolewa, mafundisho na mafundisho yametolewa, makambi hata makambi, maonyo yamekuwa yakitolewa, tahadhari nyingi zimekuwa zikitolewa, na yote yanatuambia ondoka mahali ulipo, ondoka katika dhambi uliopo, ondoka mahali ambapo hapakustahili, ondoka mahali ambapo hujaagizwa na Bwana. Ondoka, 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 ondoka kwenye dhambi, ondoka kwenye zinaa, ondoka kwenye uasherati, ondoka kwenye chuki, ondoka kwenye uchawi, ondoka kwenye uvivu. Maana wako watu wengi wamekaa katika mazingira tu ya kivivu kivivu, na wanasema kwamba wanamsubiri Yesu arudi mara ya pili, lakini wamekaa kivivu, hakuna kuzalisha. Wamekaa kivivu, wanasubiri tu kwamba waende kanisani, wanasubiri tu waende kuomba. Acha uvivu katika jina la Yesu, ondoka, ni hatari. Bwana Yesu asifiwe. Ondoka, usikae kivivu kivivu, usikae kwamba unasindikiza tu wenzako. Ondoka. Tahadhari inatolewa. Acha ulimwengu, acha ulimwengu, usiipende dunia na tamaa zake, maana dunia inapita, inapita upesi. Tahadhari zinatolewa. Leo hii korona imekuja. Korona inatangaza ya kwamba kuna hatari, dunia inakwisha, dunia inaangamia. Korona imekuja kama vile kengele kumtangazia mwanadamu aliye hai leo, aliyeko hapa Moshi, aliyeko Tanzania, aliyeko kila mahali ulimwenguni. Maana korona imebisha hodi kila kona ya ulimwengu huu, inatangaza ya kwamba kuna hatari, kuna hatari, kuna hatari. Na jambo moja linalokupasa kufanya, linalolipasa kufanya ni kuondoka haraka kwenda kuyafanya mapenzi ya Baba wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa umekuwa si mwaminifu, fanya matengenezo katika maisha yako. Ikiwa bado hujajitoa, hujajisalimisha, fanya haraka, fanya haraka, ondoka mahali ulipo, kimbilia kwa Yesu. Kimbilia kwa Yesu, maana hatuna muda mrefu hapa duniani. Tahadhari imetolewa, fanya haraka. Ikiwa ulikuwa unapiga piga chenga, wewe umekuwa mvivu, hupendi kufanya kazi ya Bwana, nataka nikutie moyo, tahadhari imetolewa. Jiunge na kundi la wanaomtumikia Bwana, fanya kazi ya Bwana, tumia vipawa Mungu alivyokupatia, fanya kazi ya Bwana. Kama ni kuimba, imba kwa bidii, watu wapate kuokolewa. Kama ni kuhubiri, hubiri kwa bidii. Kama ni kufundisha, fundisha kwa bidii. Kama ni uinjilisti, fanya uinjilisti kwa bidii. Nenda nyumba kwa nyumba. Kama ni matendo ya huruma, yafanye. Kama ni idara, fanya kwa uaminifu. Kila chochote kile fanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukishapewa tahadhari ya hatari, ondoka mahali hapo. Daudi aliambiwa ondoka, akaondoka. Maana Mungu alimwambia ndiyo anashuka na ndiyo watakutia mikononi mwako. Maana yake ni kwamba ondoka. Na unajua Daudi hakuuliza uliza tena, yeye aliondoka. Jambo la pili, kama tuko pamoja punga mkono. Jambo la pili, usiondoke bila kumuuliza Bwana wa vita. Mchana tumezungumza juu ya kumuuliza. Daudi alikuwa ana kawaida ya kumuuliza Bwana, ana kawaida ya kumgeukia Bwana. Daudi alijifunza kumuuliza Mungu. Nami nataka nikukumbushe jioni ya leo, usiondoke bila kumuuliza Bwana wa vita. Jiridhishe ya kuwa Bwana yuko pamoja na wewe. Usiondoke kwenda safari isiyo na kibali cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Usiondoke kwenda kwenye safari, kwenda kwenye utumishi usio na kibali cha Bwana. Usiondoke bila kumuuliza Bwana. Nakumbuka kisa kilisimuliwa cha baba mmoja ambaye alikuwa anaondoka kwenda safari kutoka nyumbani kwake asubuhi na mapema, na kabla hajaondoka akakusanya familia yake na mtoto wake binti mdogo, akasema mimi nataka nikuombee. Na binti yule akaomba ombi fupi, ombi fupi: Baba Mungu, mbariki baba anaposafiri, umlinde, umwepushe na ajali, aende salama, arudi salama, kwa jina la Yesu, amen. Ombi fupi ambalo lilipasua anga, ombi la dhati la mtoto mdogo akimkabidhi baba yake mikononi mwa Bwana. Ombi la dhati likitafuta kibali cha Bwana kwa safari ya baba yake. Baba yake alimwaga, wakaenda, akatoka nje, akaenda barabarani, akasimama, na alikuwa na wahi. Basi lilikuwa moja na linapita mapema asubuhi. Likipita hilo, sasa tena safari ni ya kuahirisha. Alipopita basi limejaa, halikusimama. Akajaribu kusimama, hata kwa kujaribu kukimbilia, basi alikusimama. Akalaani, akasema mbona sasa nimeachwa na nini? Mbona Mungu, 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 hata tuliomba, Mungu imekuwaje? Akabaki na masononeko hapo amesimama. Lakini haikupita nusu saa baadaye, ndipo taarifa zikaja, basi lililopita alilokuwa pande limepata ajali na watu wengi wamepoteza maisha. Usiondoke bila kumuuliza Bwana. Usianze safari, usiende safari isiyo na kibali cha Bwana. Nataka niwatie moyo, fanya mahusiano na Mungu, jenga mahusiano binafsi na Mungu wakati wote. Bwana Yesu asifiwe. Kambi hili litusaidie kumkaribia Bwana, maana na yeye ameahidi kutukaribia. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, hata ukiwindwa sana bado Mungu anatawala. Hata ukiwindwa sana bado Mungu anatawala. God is in control. Hata ukiwindwa namna gani bado Mungu anatawala. Nafurahi sana katika fungu la 14 Biblia inasema, basi Daudi alikuwa akikaa nyikani ngomeni, akakaa katika nchi ya milima milima, kwenye nchi, kwenye nyika za Zifu. Naye Sauli alikuwa akimtafuta kila siku, lakini Mungu hakumtia mikononi mwake. Haleluya! Yaani hayo maneno tu kwamba kumbe Mungu ndiye alikuwa na control. Mungu angeliamua Daudi angelikamatwa, lakini kwa sababu Mungu alikuwa pamoja na Daudi, Mungu alikuwa anatawala kwenda kwa Daudi, hata kama ilikuwa ni kukimbia kimbia, anaonekana mkimbizi, lakini Bwana alikuwa pamoja naye. Haleluya, haleluya. Bwana alikuwa anatawala. God was in control. Alikuwa pamoja na Daudi. Ninatamani sana uruhusu Bwana awe pamoja nawe katika maisha. Bwana awe pamoja nasi katika conference hii, ili kwamba twende zaidi ya kawaida. Bwana akawe pamoja na kwaya, Bwana akawe pamoja na wanawake, Bwana akawe pamoja na wanaume, Bwana akawe pamoja na vijana, Bwana akawe pamoja na kwaya zetu, Bwana akawe pamoja na watoto, Bwana akawe pamoja na wachungaji na wazee wa kanisa. Bwana akiwa pamoja na sisi, Bwana ametawala, ushindi ni hakika. Na unajua Mungu akiwa pamoja na Daudi, akamtumia Daudi mjumbe kumtia moyo. Haleluya, haleluya, haleluya. Kijana wa Sauli akiwa pamoja na baba yake, kijana wa Sauli Jonathan, alijua, alikuwa rafiki mkubwa wa Daudi, alijua kona zote za Daudi. Sasa nataka usikilize hivi. Hivi ilikuwaje Sauli akashindwa kumkamata Daudi wakati wakati alikuwa na Yonathani, Yonathani yeye akafaulu kumpata Daudi. Halo, punga mkono kama tuko pamoja. Ilikuwaje? Yonathani yuko na Daudi baba yake, lakini Sauli anamtafuta Daudi hampati. Ila Yonathani alipojitenga na Sauli baba yake, akaenda kumtafuta Daudi akampata. Na anapompata anampelekea habari njema. Hamwendei kwa shari, anamwendea kwa wema. Anaenda kumsalimia rafiki yake, anamwambia sikiliza, usiogope. Huyo ni mjumbe ametumwa kutoka kwa Mungu, usiogope. Nami nataka nikutangazie jioni ya leo, wewe unayewindwa windwa, usiogope. Ili mradi tu uko upande wa Bwana, ili mradi tu umeagiza Bwana awe pamoja na wewe, usiogope. Wewe mama usiogope, wewe baba usiogope, wewe kijana usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Yonathan akaenda akamwambia Daudi, usiogope, usiogope, Mungu yuko pamoja na wewe. Na mimi nataka nikutangazie ya kwamba wewe ndiye utakuwa mfalme na mimi nitakuwa wapili wako. Hata baba yangu analijua hilo. Wakashikana mikono, wakatia agano. Yonathan akaondoka, akamwacha Daudi ametiwa nguvu. Naomba Mungu akutumie mjumbe katika maisha yako. Naomba Mungu akutumie mjumbe katika maisha yako. Mjumbe atakayekuletea habari njema. Mjumbe atakayekuambia ya kwamba Bwana yuko upande wako, songa mbele. Haleluya, haleluya, haleluya. Ninakumbuka vijana watatu wa Kiebrania waliokuwa wanawindwa ili wauawe pale ambapo sanamu ya mfalme Nebukadneza iliposimamishwa katika uwanda wa Dura, na wakaagizwa watu wote wainame waiabudie. Vijana watatu wa Kiebrania, Shadrach, Meshach na Abednego, wakabaki wamesimama imara, wamenyoka kama vile mihimili. Wakasema hatutaanguka, hatutamwabudia, hatutaabudia hii sanamu, hatutaabudu miungu, hatutaiabudu miungu ya mfalme Nebukadneza. Wakabaki wamesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo mfalme akakasirika, akawatupa ndani ya tanuru la simu, akawatupa kwenye tanuru la moto. Lakini kabla hawajaanguka mle, yani kabla hawajaingia kwenye tanuru, Yesu tayari alikuwa kwenye tanuru la moto. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anatawala. Mungu anatawala. Mungu anatawala. Mrombo, Mungu anatawala. Pasua, Mungu anatawala. Mungu anatawala. God is in control. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba, na kabla tu akiwa tu ndiye amerushwa humo, kabla hajaingia, malaika tayari walishaagizwa kwenda ndani ya tundu la simba, wakashika makano ya simba, wakazuia midomo ya simba. Simba wakabaki wanamzunguka. Ndio wakawa walinzi wazuri wa Danieli akiwa ndani ya tundu la simba. Haleluya! Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anatawala. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka kisa cha mfiadini mmoja cha kugusa sana. Unajua, nikwambie, Mungu kabla hajamaliza na wewe, hakuna mtu atakaye kugusa. Haujanisikia? Mungu kama hajamaliza na wewe, hakuna mtu atakaye kugusa. Hakuna mtu atakaye kugusa. Lakini akimaliza na wewe, anaweza akaruhusu namna yote ile ukalala. Mfia dini huyu aliyekuwa ameshika neno la Mungu, na kilikuwa ni kipindi kile ambacho wanatafutwa waliokuwa wamekataa kupinga misimamo yao, kukana misimamo yao ya kufuata Biblia na kusimamia Biblia.
Huyu alikuwa ni mmoja ya wale watu ambao walikuwa wanakamatwa, wanapelekwa, wanachoma moto, wengine walipelekwa kwenye mauwanja, mastadium makubwa, wakaliwa na simba. Na huyu akawa miongoni mwa ambao walikuwa wanatafutwa kwa bidii, lakini akateleza, akatoroka. Alipokuwa anatoroka kutafuta kujificha, akiokoa uhai wake. Na unajua tunaambiwa tuwe wenye akili, tuwe werevu. Hata tunapokuwa tunamtumikia Mungu, usijipeleke peleke tu kwamba mimi nitasema ukweli. Sema ukweli kwa werevu, kwa hekima. Usijiachie tu unasema mimi nitasema tu ukweli. Ndio maana hata hao walikuwa wakati mwingine wanakimbia. Hata Yesu mwenyewe ilifika mahali Wayahudi wanataka wamkamate, akapita katikati yao wakaondoka, maana muda wake ulikuwa hujafika. Bwana asifiwe. Huyu mfia dini akatoroka, akaingia kwenye pori, akaona, ilikuwa jioni, akaona kuna pango, akasema leo nitaenda kulala kwenye hilo pango nikajificha. Akaenda, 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 alipo karibia lile pango, ghafla akaona kuna simba. Simba amelala kwenye mdomo wa pango, kwenye lango la pango. Akachanganyikiwa, akasema sasa simba tena? Nimekimbia wanaotafuta maisha yangu, nimekuja tena simba. Akasimama pale akasema, sasa Mungu, mimi mikononi mwako naiweka roho yangu.
Nena na wana wa Israeli waambie, haya ninenayo waifanye sikukuu, sikukuu ya